Sale maua asiyejua kuchagua.
Salama, habari za leo? Wa mrefu.
Inaitwa sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake Nzegua.
Haya.
Mchana nilisema pale wakati tunatema sumu. Nikakwambia kabisa. Haya matokeo ya leo papatu papatu kwamba inakuwa ni kitu gani?
Kwa hiyo hii imekuja kuwa ni sare tu.
Mimi nilikwambia hii ngoma ilishaisha. Ndio maana nikakwambia walio mchana nilisema waliotabiri ubingwa bado anakosea, ngoma bado mbichi.
Hii ngoma
Huu ubingwa mpaka dakika hii upo rehani, upo wazi kabisa.
Sare sare maua, asiyejua kuchagua.
Njoo kwa upande wa huku. Tone timu.
Sare sare maua,
Umeona mambo
Sale sale maua asiyejua kuchagua kabila lake
asiyejua kuchagua.
kabila lake.
Nzegua.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Bwana, huyu golikipa wa Yanga Diarra, yeye anajikutaga yeye ni nani? Yeye kila siku ni kutaka kwenda. Siku ile Mwalimu Selemani Mwalimu kafunga goli. Akataka kwenda kumpiga linesman, linesman akachanganyikiwa akakataa goli. Leo kataka tena kwenda kumpiga refari. Alafu refa kwani anamuogopa katoa red akairudisha. Naomba kamati ya masaa 72 ilifanyie kazi hili swala la huyu Diarra. Lisipolifanyia kazi tutalifanyia kazi sisi, tuwafundishe namna masaa 72 yanapofanya kazi. Hawezi kuwa huyu Diarra ajidai yeye ndo ameishika ligi. Diarra anatakiwa awajibishwe.
Bwana, Basi bwana, mwanafamilia yoyote wa Arusha pamoja na Kaskazini, bila kusahau mzee wa kutema sumu na Mnyama Plus, sisi tuko hapa. Wewe kama una biashara yako yoyote ile, iwe hoteli, iwe mgahawa, iwe duka, ukituhitaji tutakuja kwa wakati. Tutakuja kuchukua content mbele ya bango la biashara yako, na pia tutaendelea tutaitangaza biashara yako. Alafu familia kama familia tutakaa chini tutazungumza. Usio na wasiwasi. Njoo tu DM, njoo ni DM mimi Mnyama Plus. Niko online 24/7. Nitakujibu alafu utaniambia uko wapi, alafu tutakuja hapo hapo ulipo. Bana, Yanga katoa sare.
Ubingwa upo rehani. Akibeba ubingwa Yanga msimu huu, nitakata gogo kidogo kidogo mpaka kia.
Bana, asante sana.